Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Ni shauri RMO yupo hapa? Nipo. Kwa sababu niko katika sekta ya afya. Nilifanya haya nikiwa Mbeya, nilifanya haya nikiwa Dar es Salaam, lakini kwa Dar es Salaam sio sana, nikiwa Mbeya. Hapa Mwanza tuna wilaya 7, Kwimba huko, Magu huko, Sengerema huko, Misungwi. Hapa Mwanza tumebahatika kuwa na hospitali ya rufaa ya Bugando, hospitali ya mkoa Sekou Toure. Naelekeza ufanyike utaratibu wa kutumia uwepo wa hospitali ya rufaa ya Bugando na madaktari bingwa walioko pale, uwekwe utaratibu. Leo hapa mna mpango wa kuwa na nini ya huduma za kibingwa, hamjafikia huko, lakini inawezekana. Tamwambia rasi aongee na wakurugenzi, tuweke kwamba mtu ambaye yuko Sengerema awe na uhakika wa kumuona daktari bingwa kutoka Bugando akiwa Sengerema. Ni nani wanasema inayotembea madaktari bingwa wale, kuwawezesha kutoka Bugando wafike Sengerema, kutoka Bugando wawepo Kwimba, waende Misungwi, waende Magu. Haitakuwa na maana kuwa na hospitali kubwa ya rufaa alafu ambayo hatuwezi kuwatumia. Mimi najua madaktari wako zaidi katika kujitoa, lakini na sisi kuwawezesha. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mwanza kuwa na utaratibu wa madaktari bingwa kuwezeshwa kufika kila wilaya. Zamani hapa kila mgonjwa wa saratani lazima aende Ocean Road. Huduma hiyo ipo Bugando. Kwa hiyo tuwasaidie wananchi wetu. Utaratibu huo, RMO umenielewa?
Ndio mkuu, nimekusikia.
Nilishafanya huko mikoa mingine. Hawa wanachukuliwa utaratibu, tunataka kwamba wananchi wetu kule wanakosa huduma gani, na inatangazwa kwamba madaktari bingwa kutoka Bugando na hospitali labda ya mkoa kwa magonjwa haya watakuwepo, ratiba inatolewa, watakuwepo Sengerema, watakwenda Buchosa, watakwenda Kwimba, watakwenda Magu, wataenda Misungwi. Na hata hii ya wilaya ambayo mnataka kutoa nao mpange siku kwamba na hapa wanakuwepo madaktari bingwa wanawezeshwa wanakuja.
Majina anaitwa Paulo Peter Magongo. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyambiti kata ya Buhongwa. Moja kwa moja ni kwamba tunaishukuru serikali yetu ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo inafanya kwa nchi nzima kwa ujumla. Lakini pia haswa sisi Wananyamagana tunashukuru kwa ujenzi huu wa majokofu, yani mochwari ambao imepatikana katika hospitali yetu hii ya wilaya. Tumeteseka sana kwa miaka ya nyuma ambayo tulikuwa tunatoka, mtu anatoka mbali kwenda mpaka Sekou Toure au Bugando. Lakini leo mochwari imekuwa iko hapa Nyamagana, ina maana ni kwamba ni furaha, lakini pia tunaipongeza serikali yetu kwa shughuli hii kubwa. Tunashukuru sana kwa ajili ya hilo. Kwanza unakuta ni kwamba mwingine aliyepatwa amepatwa na msiba yuko mbali, msiba umepatikana nyumbani. Kwanza usafiri kutoka pale mpaka kufika kule Bugando gharama kubwa, anashindwa kulingana na maisha. Kwa hiyo ni kwamba inabidi aanze kutumia njia za kienyeji kutriti mwili ili kwamba kusubiri siku ya mazishi. Kwa hiyo wakati mwingine ni kwamba mwingine alikuwa anaweza tu, hawezi kabisa hata kupeleka, inabidi azike mapema hata kabla ndugu wa muhimu hawajafika, kwa ajili ya kwamba hana uwezo wa kugharamikia huduma hizo mpaka kule kwa umbali.
Mimi kwa majina naitwa Musa Paulo Nteminyanda, ni mkazi wa wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Mimi kwa upande wa kwangu mimi mwenyewe binafsi napenda kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa Kwa kutuwezesha au kwa kutuletea hospitali ya Nyamagana. Huduma kwa kweli ni nzuri inayofanyika pale. Pia mimi napenda kuongeza tu kwamba waweze kutufanyia mpango wa haraka haraka kwenye hilo jengo ambalo linajengwa pale ili liweze kukamilika kwa ile sehemu ilipobaki.
Hospitali yetu inahudumia kata 18 zilizopo ndani ya halmashauri ya jiji, lakini pia ina uwezo wa kulaza wagonjwa 178 kwa siku, ambapo kwa wastani kwa mwaka tunahudumia wagonjwa 209,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa ya mradi. Mradi huu ulianza mara baada ya kupokea fedha kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kiasi cha shilingi milioni 500, na fedha hizi zilipokelewa mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 23, na fedha hizi zilikuwa mahususi kwa ajili ya upanuzi wa miundombinu ya hospitali ya wilaya, na kupitia fedha hizi tumeweza kutekeleza mradi ufuatao. Moja, tupo kwenye jengo la kuhifadhia maiti. Ujenzi wa jengo hili la kuhifadhia maiti ulianza rasmi mnamo tarehe 13 mwezi wa 18 mwezi wa 3 na kukamilika mnamo tarehe 30 mwezi wa 6, na mradi huu umetekelezwa kwa njia ya force account kwa kutumia local fundi, lakini pia kwa kutumia wasimamizi waliopo katika kamati zilizoainishwa kwa mujibu wa mwongozo. Ramani zilizotumika kutekeleza mradi huu ni ramani zilizosanifiwa na wataalamu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, na gharama halisi za mradi zilizotumika hadi kukamilika ni kiasi cha shilingi za Tanzania milioni 149. Aidha, kiasi kilichosalia kimelenga kwenda kutekeleza mradi mwingine ambao ni ujenzi wa jengo la ghorofa 5 hospital complex, ambayo kukamilika kwake itaweza kutoa huduma mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, huduma za dharura yani emergency, lakini pia huduma za mionzi za kibingwa specialized kama X-ray, ultrasound na CT scan, lakini tutaweza kutoa huduma za wagonjwa mahututi yani ICU, lakini tumetenga eneo kwa ajili ya kutoa huduma kwa kina mama yani maternity wing.
Fedha ambayo tumeletewa kwa ajili ya miundo mbalimbali ya vituo vya afya kuboresha hospitali yetu ya wilaya zinakadiriwa karibu kwa zaidi ya bilioni karibu 6 katika eneo letu, ikiwemo na madawa na vifaa tiba na kadhalika na kadhalika. Na hapa tulipo katika hospitali yetu hii ya hapa Butimba tulishapokea milioni 500. Hapa pakuwa na eneo la wagonjwa wa nje, tumelijenga na tayari imeshakamilika na tumeanza kutoa huduma kabisa kabisa, na ni jengo jipya ambalo ni la kisasa na linavutia na wananchi wameweza kupata. Lakini hivi karibuni tukapokea hizo milioni zaidi ya 500 kwa ajili ya kuendelea kujenga miundombinu mingine. Kwa hiyo tukakubaliana, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto ya kuhifadhi maiti katika eneo letu na wananchi wamekuwa wakipata adha kubwa, na hapa idadi ya watu ni wengi sana kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, watu zaidi ya 591,000. Tukasema hapana, hebu tujenge kwanza mochwari hapa ili baadaye fedha zitakazobakia sasa tufikirie mradi mwingine kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.